So hapa niko na muungwana anaitwa Riggy G. Nyinyi mnamjua huyo jamaa? Huyu Deputy President Rigathi Gachagua. Si awasalimie?
Rais wetu, nataka tuseme asanti kwa hawa watu ya Mtindwa na Maara na Tharaka Nithi vile walituombea na wakatuunga mkono 100 kwa 100. Katika serikali yako, Your Excellency, mimi ndio mtu ambaye naweka kitabu ya shares ya vile watu walitupigia kura. Na mimi nataka ni confirm watu ya Tharaka Nithi, shares yenu iko sawa sawa kabisa na lazima mpate maendeleo. Rais wetu, hapo jana tumeona huyu mzee ya kitendawili. Na sisi rais, watu ya hapa Mlima Kenya, Uhuru Kenyatta ni mtoto wetu. Aliposhikana na huyu mzee tulimwambia mambo ya huyu mzee hatuwezi kubali kwa sababu tunamjua. Ni mtu ya kumwaga damu, ni mtu ya kuleta fujo. Tukamwambia Uhuru akwende na tukafukuza yeye pamoja na kitendawili. Tulifanya hatukufanya? Ni kwa sababu rais wetu tulijua huyo mzee ni mtu ya fujo. Historia yake inajulikana kutoka 1982. After every 5 years ameleta fujo, watu wamekufa, ati ndio aingizwe kwa serikali kwa lazima. Hii mpango unaona rais inaendelea ya kuleta fujo na kulipa vijana wale wa kikundi cha haramu ni ya Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, ati wasukume wewe uwalete kwa serikali yako. Mnaweza kubali? Mnaweza kubali? Your Excellency, tungetaka kusema tukiwa hapa katika Mount Kenya, sisi mambo ya mauaji hatujui, mambo ya kuharibu mali hatujui. Sisi ni watu ya kuchunga mali na kutafuta mali, na ndio tunasikia mbaya tukiona Peter Munya ametumwa hapa na Raila kuchafua hapa Meru na Tharaka Nithi. Akwende. Na sisi tunasema tutakuwa na mkutano ya viongozi, ndio tuongee mambo ya huyu Peter Munya, huyu Nderitu Muriithi, huyu Kioni na huyu Mwangi wa Iria na Martha Karua. Na tunasema rais wetu, hapa katika mlima hakuna mtu atakubaliwa hapa kuja kuleta fujo na kuharibu mali. Na tunasema rais wetu, tunakuunga mkono 100 kwa 100. Wewe ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Ulikula kiapo ya kwamba utalinda katiba, utalinda Wakenya na mali ya Wakenya. Huyu Raila Odinga amekuwa nani? Anaua watu, anaharibu mali ya watu, rais wetu. Na mimi ningetaka hao maafisa wa polisi niwapongeze. Wao walikuwa wamesema wanafanya maandamano ya amani, polisi wakapatia nafasi. Ndio saa ile waliona ni mauaji na wizi na kuharibu mali, wakaingia kwa hatua. Na wale wote ambaye waliharibu mali na kuiba lazima wakamatwe, wapelekwe kotini, wafungwe. Rais wetu, tungetaka kukuambia ya kwamba katika eneo hili tunakuunga mkono 100 kwa 100 kwa ile mabadiliko unafanya kwa uchumi, na tunataka rais wetu apewe nafasi kwa sababu ako na nia nzuri. Rais, hao watu wanakusumbua ndio waliharibu Kenya, ndio waliiba mali ya Kenya yote, ndio waliiba mashamba ya Mau Mau, ndio walipeleka pesa Cayman Island, alafu sasa wanakuja hapa kutusumbua ati tumeharibu uchumi. Mwenye kuharibu uchumi ni Ruto ama ni Uhuru? Nani aliharibu uchumi wa Kenya? Nani aliharibu uchumi wa Kenya? Rais wetu, sisi tulimwambia Uhuru akwende, asituletee hiyo mtu ya kitendawili. Na wewe rais, usisikize mtu yeyote anajaribu kuleta hiyo mtu karibu na wewe, kwa sababu chanzo cha shida ya Kenya ilianza na Raila Odinga na kikomo ya shida ya Kenya itaisha na Raila Odinga. Nĩguo andũ aitũ, nĩtwaiguithania, nĩtũraiguithania. Munya nĩ mũkũmũkania, nĩ mũkũmũkania. Nĩ andũ aigana marauga kania, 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 kanio. Rais wetu, sisi tunataka tukuambie ya kwamba you have the mandate of the people of Kenya. You won the election fair and square. There is no crisis in Kenya. Let the press and other busy bodies not create a situation that there is a problem. Rais apewe nafasi na watu katika eneo hili tunakuunga mkono na Wakenya wengine. Nitwarĩkana na andũ aitũ. Nĩ mũkũrũgama na mũthamaki witũ? Eh? Nĩ mũgũkania andũ acio? Nĩ mũkũmakania? Nĩ mũkũmakania? Kwa hivyo rais, sisi wetu tunakuambia katika area hii Wewe enda tembea pahali ingine. Hapa huko umelindwa na uongozi wako umeshikiliwa na hawa watu ya Tharaka Nithi na katika eneo hili la Mount Kenya East na Mount Kenya Region kwa jumla. Kiama kyanyu ni kiriku? Harambee! Harambee! Asante sana.
Huyo anaitwa Riggy G. Si mmesikia bila amesema? Huyu mtu ya kitendawili tumtembeze. Ati aende polepole ama aende akiendanga? Ati anatusukuma, ati anataka handshake. Kwani sisi tumerogwa ndio tuende handshake na huyu mtu? Huyo mtu akwende na akwende kabisa. So hapa niko na Mheshimiwa Muthomi Njuki. Wewe kuja. Songesha gari, songesha gari wewe. Si mnajua gavana wetu Muthomi Njuki? Haya. Awasalimie. Very good. Anaitwa Rero.
Very much, Your Excellency, and thank you for coming to Your Excellency. Mwaka wa 2013 wakati ulikuja hapa, saa kama hizi ulishindwa kuaddress hao watu kwa sababu walikuwa walevi zaidi. Ukiangalia saa hii ni waungwana, hata wao ukiangalia wako sawa, kwa sababu hapa tulifunga pombe, tulitoka kwa amri ya Riggy G na tuko hivyo saa hii. Lakini wameniambia nikuambie, Your Excellency, kwamba hiyo maandamano inafanywa Kenya mzima, si hata hii kujaribiwa Tharaka Nithi. Kuna mtu alikuwa ametumwa na Munya, kakanyanga pale Chuka Town akafukuzwa, kanyanga Chogoria akaambiwa kimbia. Na tumeongea na vijana na wale viongozi wengine tukakubaliana kwamba we shall not allow maandamano ya Azimio katika Tharaka Nithi. Hatuwezi kubali ngine. Saa hii akikuja peke yake hawezi. Na hapo ndio tuko. Nataka pia kuhakikishia kwamba na niseme asanti kwa ile maji umetupatia, na pia hiyo 50 million umesema utapeana ndio watu wetu wapate reticulation ya pipes kuingia ndani. I want to commit on behalf of the people of Tharaka Nithi, Tharaka Nithi County will match your fund and also give 50 million kufanya reticulation hiyo maji kupitia maji kampuni yetu ya Nithiwasco. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais, sisi kama wale viongozi tuko katika Tharaka Nithi, all the MPs ambaye wako hapa, tukianza na MP wa Mara, MP wa Tharaka, MP wa Chuka Igambang'ombe, ile miradi yako imebaki. Hakuna tofauti ya county na national government. Tumesema tutashirikiana na wewe katika kuhakikisha hiyo miradi last mile yake tutakuwa wakifikisha hapa county tunapeleka mbele, iwe stima, iwe maji, iwe fertilizer, yote tuko na last mile connection. Na wewe kaa ngumu, usikubali kusonga hata inchi moja kwa sababu ya hiyo mjamaa anafanya maandamano, kwa sababu tunajua wewe ni muungwana and you are a brave man. Thank you very much wananchi, God bless you.
Haya.